Ya mafuriko. Catherine Imuraget, KTN News.
Waziri wa Afya Bi Susan Nakhumicha sasa ametaka mahakama kutatua kesi inayozuia utekelezwaji wa mpango mpya wa afya haraka iwezekanavyo. Waziri huyo amesema kuwa wagonjwa wengi wasio na pesa za matibabu kwa sasa hawawezi kutibiwa tangu mradi huo uliposimamishwa na koti. Wabunge mbalimbali wa serikali walioandamana na Waziri Nakhumicha kwenye mazishi ya Gladys Wanjiku ambaye ni dadake katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni katika kaunti ya Kirinyaga, aidha wameitaka mahakama kutatua kesi zinazozuia miradi ya serikali na kuwarai wanaowasilisha kesi za aina hiyo kuchukua breki.
You brought us joy and we loved being a source of inspiration for us. Your dedication.
Kuna wale Wakenya ambao wanahitaji kuhudumiwa kwa sababu wako na diabetes, wako na hypertension, wako na cancer na hawana pesa ya kulipa. Mtuombee, muombee judges hiyo kesi itolewe. And I want to commit to you Kenyans. Nimesema nahitaji wiki ngapi? Mbili. Ngapi? Kesi ikitoka kotini, mungojee tu wiki 2, hiyo maneno yote tutakuwa tumeanzisha.
Na sisi tumeambiwa hii serikali iko na madharau na court. Hatuna madharau na court. Vile tunaambia court ni kwamba hata nyinyi ni wananchi na mnaishi kwa community. Hata kama wewe ni judge, uko na relatives pia ambao wanaumia. Na hatuna shida na kupelekwa kotini. Lakini kesi kama NHIF ikiletwa kotini, why can't that case, if it's urgent, be resolved even within a week? Lakini kesi ya NHIF inapelekwa kotini, unasikia jaji anasema next mention July.
Tunataka serikali ilipe hiyo afya ama social health fund ili kila mtu aweze kubenefit without paying a cent. That person who is saying no ako na health insurance cover. Wewe anakwambia ndio ukiomaga na mathina maku. What does that mean? That is an enemy of progress and an enemy adui wako.
Tuulize majaji hawa wetu wakati wanaamua kesi wasiangalie tu hizi za juu, waangalie pia yule mtoto, yule mtu ako pale chini.
Na mtazamaji na wakazi wa